Crazy Rocket now available on PMBet.
Klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza kuhusiana na Aishi Manula, Mdaka. Mdaka, hili sio Mdaka Mishale yule.
Iwe ni ya Manula.
Ya Manula.
Au Tanzania One.
Tanzania Wani. Kwamba yeye alianzaga kusaini Singida kabla hajasaini Simba. Yaani kwamba kipindi ile ilikuwa ni Singida Big Stars.
Singida ipi?
United.
Ile Singida United.
Ilikuwa Singida United. Kabla ya Big Stars, Singida United. Ina maana alianza kipindi Manula na muda gani Simba?
Zaidi ya miaka 4.
Singida ina muda gani toka ipande ligi kuu?
Singida sinabadilisha majina tu asikuchanganye.
Aya, hiyo Singida United.
Hii ya Singida United ya kitambo hadi muda akacheza.
Hiyo ndo ya mwanzo hiyo. Yes.
Muda huyu unayemwona na wakayanga huyu katoka
Alienda kwa mkopo.
Ndio.
Azam kaenda kucheza kule.
Sasa
Tena kipindi hicho ndio ilikuwa timu yenye hela, ilikuwa inang'oa wachezaji Yanga
Yeah.
Masanza leo kaamua kufufua makaburi ya kitambo.
ya kale.
Si anakataga na kuambia yeye Singida hii ni tofauti na hizo zote zilizopita. Sasa kwa nini aongelee mambo ya Singida hizi?
Ameteleza. Ameteleza.
Amezungumza lakini.
Amezungumza na sauti yake ipo hapa, tutawasikilizisha watazamaji wetu ambao wanatufuatilia hapa live. Amezungumza ya kwamba Aishi Manula alianza, ina maana ni mtoto wao. Alisema kwamba ni mali yao Manula, na alianzaga kusaini Singida kabla ya Simba, lakini kijana alipofika Singida na akapata na dili la Simba, na yeye ni ndoto zake kucheza Simba, wakaamua ile kiubinadamu, basi sawa, nenda na wewe ukafanyaje, katimize ndoto zako.
Ewe Allah. Katimize ndoto.
Lakini wangesema wakaze, ingetokea kama Alamikilawi, ingetokea kama tunaona kina nani ilivyotokeaga, ina maana wao wakamwachia. Lakini wakati huo huo ambaye ndo mshtakiwa sasa, ambaye ni nani? Azam FC, yes, ndo alikuwa mwenye mali Zaka naye. Bwana, kwanza tukaanze kusikiliza hii sauti ya Hussein Masanza, afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars kwa sasa, akizungumzia sakata la Aishi Manula kwamba ni mali ya Singida United kipindi hicho kabla hajaenda kuitumikia klabu ya Simba Sports Club.
Manula amewahi kusaini Singida. Singida ilimsajili Manula kabla ya Simba Sports Club na kila kitu kilishakamilika, lakini kijana akaja kwa uongozi wa Singida akauomba, bwana, nimepata ofa nyingine kutoka Simba, naomba mniruhusu niende, naenda kupambania ndoto zangu. Na uongozi wa Singida wakati huo ukabariki. Kisa cha Aishi Manula kinafanana na kisa cha Faisal Salum Toto, Feitoto. Nadhani watu wengi wanafahamu ile story. Singida walisajili mchezaji wakampeleka Yanga. So watu wanaifahamu story hiyo tu. Singida amepeleka mchezaji Yanga. Lakini hata kwa Aishi nayo ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo watu hawasemi Singida amepeleka mchezaji sijui Simba au vipi. Inabaki tu story ile ile kwa sababu tayari ilishaenda kwenye press na vitu kama hivyo.
Mambo yamezidi kuwa mambo. Wakati huo napita mitandaoni naona bwana kijana ameendewa hewani na wenye mali yao. Zaka kwanza ameanza kuposti video ambayo Masanza anazungumza hilo jambo. Yeye akaandika, haya, hao tayari mmeshawapa na sisi tupeni rupia sasa. Yaani hapa kuna kitu nyuma. Hapa kuna kitu nyuma. Kama kuna kabiashara fulani, ina maana Zaka anamaanisha nini? Yaani kwamba wao waliwapa Manula afu na wapewe mchezaji au waliwapa Manula wapewe hela. Sasa kwa nini hamtaki rupia kwa sasa hivi?
Kwanza kuliweka sawa, si ndio? Zaka kwanza hakuwepo.
Kipindi hicho
Yes. Yaani nadhani alikuwa ni mtangazaji.
wa Azam.
Yes, na sio afisa habari wa klabu ya Azam FC. Kwa kipindi hicho alikuwa ni Jafari Idi Maganga. Lakini pia kwa upande wa Singida hakuwepo Hussein Masanza.
Lakini mafaili si yapo, ina maana kapitia na kasoma.
Mafaili inawezekana akawepo ama yasiwepo pia, kwa sababu kama mchezaji tayari mlisaini naye mkataba alafu ukaja ukavunjika juu kwa juu pasipo kuvujishwa taarifa aina yoyote ile, kuna haja ya kuendelea kubaki nao mkataba? Ina maana inawezekana ni kitu ambacho hakipo. Na unajua kuna kitu kimoja ambacho nahisi Masanza huwa kinamtesa sana, ni ile kuonekana kwamba wao ni tawi, yes, la Yanga B, na ndio maana unakuta sometime huwa anajaribu sana kuweza kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kubalance mzani uwe sawa, kwamba Simba akiwazungumzia hivi Singida na wao wanakuja na hoja fulani, mbona na sisi ilikuwa hivi na hivi.
Ni Yanga B. Kwamba tuna
Of course ukiangalia kuna mifano mingi pia, ukiachana na issue ya Faisal kusaini asubuhi akiwa Singida, jioni akaenda kasaini ya Young Africans.
Unaweza ukajiuliza pia kulikuwa kuna makubaliano gani? Kwa nini Faisal mkataba wa kwanza usaini akiwa na Singida? Hapa mchana kipi ambacho kilichotokea? Faisal tukamuona akaenda akasaini tena, ni ndani ya siku moja mchezaji kasaini mikataba miwili.
Mpaka Yanga akamchukua. Na haikuwa ile kuleta maneno.
Ni kitu ambacho akikuleta maneno, lakini kwa mfano ingetokea angekuwa labda ni mchezaji mkubwa, nadhani mijadala mikubwa ilikuwa ni kwa nini mchezaji mmoja asaini mikataba miwili kwa wakati mmoja, si ndio?
Mmoja.
Na kama Young Africans walienda kuvunja mkataba wa Faisal, walienda kuvunja kwa thamani gani? Kwa sababu mpaka leo hatujui kipi ambacho kilichotokea.
Haijawekwa wazi.
Na mwanzo of course kulikuwa kunaleta matatizo mengi sana kipindi cha hiyo Yanga, kwa sababu ilikuwa ni Yanga ambayo kwanza ilikuwa ina matabaka, viongozi wengi walikuwa na wachezaji wao. Yaani sio Yanga tu, hata Simba pia unakuta wachezaji watano labda wako chini labda ya kiongozi fulani, na mishahara pia upokeaji pia ilikuwa tofauti. Kuna wachezaji wengine walikuwa ni wachezaji wa kishua, wengine walikuwa njaa kali. Wakati unamsikia Zahera ama George Lwandamina wakitoa posho zao, wakitoa hela kwa ajili ya kuwapa wachezaji kama posho, kuna wachezaji wengine walikuwa hawana dhiki hiyo Jangwani, kina Papi Shishimbi, kina Faisal Salum, kwa sababu walikuwa chini ya kiongozi fulani ambaye alikuwa anafanyaje, anawasimamia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Masanza anajaribu kupigana hizo vita kuhakikisha kwamba wanajitoa kwenye hayo matabaka. Ukiangalia pia hata issue ya Habibu Kiombo alisaini pia Singida, si ndio?
Aitokea Mbeya.
Lakini mwisho wa siku akaenda wapi?
Akaenda.
Akaenda Simba. Kwa hiyo wanajaribu pia kuweza kuzungumzia mambo kuhakikisha kwamba, yani vita anayoiona ni kwamba atoe tu zile complain kwamba kwa nini wao waliwapa Yanga nani Faisal Salum. Lakini issue pia mchezaji kusaini mkataba na kwenda kuwafuata kwamba future yangu mimi naiona sehemu fulani si dhambi. Inawezekana labda alisaini kwa bahati mbaya, kwa sababu kama unakumbuka pia wakati wanaondoka kina John Bocco, kina Manula, kina Kapombe, Azam pia walienda kubadilisha sera. Ukisaini mchezaji mkataba ina maana upati signing fee, si ndio?
Sawa.
Unachokifanya unaboreshewa tu maslahi ya mshahara.
Sawa, hilo ni sakata la Aishi Manula ambapo Hussein Masanza yeye amefukua fukua mambo ya zamani. Watu wanamuuliza kwanza tuambie ni Singida ipi? Maana nyinyi hatuwaelewi. Kwanza sisi hatukumbuki. Hiyo yenu ndio kwanza ina msimu mmoja.
United.
Yaani yenu ambayo Singida Black Stars ina msimu mmoja. Kwa hiyo Singida ipi? Yani Manula yupi? Na jemedari akaja juu zaidi, Aishi Manula gani huyo anayeongelewa hapa? Vijana wajifunze kuuliza mambo kiundani kabla ya kuyasema public. Huyu bwana ni meneja wa Manula sasa mwenyewe. Yeye amekuja kuuliza na maana hili jambo yeye ni geni kwa upande wake. Lakini tukimaliza na story ya